Kutoka ndani ya makao makuu klabu ya Yanga, ndo Suma Mwaitenda akiwa anaelekea kwenye usafiri wake, na taratibu nataka tusikie neno moja kutoka kwake kwenye Vice President pekee kwenye nafasi yako kama mwanamke katika wagombea wote katika uchaguzi wa kesho. Wewe ndo mwanamama pekee, unawapa salamu gani wanawake wengine kokote walipo katika nchi ya Tanzania na dunia kwa ujumla?
Binafsi nagombea sio kwa sababu ni mwanamama, lakini nagombea kama nilivyosema awali kwa sababu naweza. Nimeshiriki kwenye uongozi, nimefanya kazi kwenye nyadhifa mbalimbali na nimejipima, naamini kwamba naweza nikahudumia nafasi ya makamu wa rais. Kwa hiyo kwa wanawake wenzangu ambao labda wanaona kwamba nawapa hamasa, muhimu kuwekeza katika uwezo, kujifunza na kujiandaa. Kwa hiyo sijafanya hivi kwa bahati mbaya. Nimejiandaa na naamini kesho inshallah Mwenyezi Mungu atajalia nitaweza kupita.
Rai kwa wale wanakwenda kufanya maamuzi kesho kwenye sanduku la kupiga kura, wale wanaopiga kura wana Yanga wenzio.
Wasikilize hoja. Wagombea wanaoomba dhamana ya kuiongoza klabu yetu wanataka kufanya nini? Kwa watangulize maslahi ya klabu na wachague hoja, waichague Yanga.
Miaka 87 inakatika, agano jipya la kwenda kutengenezwa tarehe 9 pale katika ukumbi wa muasisi wa nchi, nazungumza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere katika ukumbi wa kimataifa pale. Nataka nisikie lolote lile, hasa kwa kwako binafsi, baba amekuwa sehemu ya mkakati wako? Maana kwenye mama kuna baba, kwenye baba kuna mama, nyumbani, support nyumbani.
Anaamini mtu yeyote, haijalishi unakaa na nani. Kuna mwingine labda anakaa na wazazi, kama una mwenza, ni kwamba lazima wanakuzunguka, watakusupport, marafiki. Kwa hiyo ni jambo muhimu kuwa na watu ambao wanaamini katika uwezo wako na kukutia moyo.
Yanga daima.
Daima mbele, nyuma mwiko.
Huyu ni mama pekee ndani ya klabu ya Yanga, mgombea wa nafasi ya makamu wa rais, akiwa anaondoka taratibu maeneo haya baada ya kufanya mkutano wa ndani ambao ulikuwa ni mkutano mzuri kwa taswira ya kuelekea uchaguzi mkuu. Supa TV tumefika hapa na hapa ndivyo ambavyo tunaondoka. Mimi ni Siga TV, nyuma kamera na Bura Ramadhani.